Ebana, mambo vipi? Kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller mwamba fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe nao kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni hapo kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana. Ebana, jana Disemba 6 ilikuwa ni birthday ya mtoto wa pili wa Diamond Platnumz, Prince NILLAN, ambapo wishings zilikuwa nyingi sana na wishings zilikuwa tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti, ikiwemo bibi yake kwa maana ya mama yake mzazi Diamond Platnumz, Mama Dangote, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram alimuishi NILLAN kwa kuposti picha yake na kuambatanishia na caption ambayo ilisomeka wale twaruka, umeona, na kumtagi NILLAN, then akaendelea kwa kuandika maisha marefu yenye baraka tele na kuweka emoji za keki. Ushansoma. So watu wengi walitegemea pia kuona posti kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz akimuishi mtoto wake wa pili kwa maana ya Prince NILLAN katika siku yake ya kuzaliwa, lakini haikuwa hivyo. Na mpaka leo ikiwa ni Disemba 7 bado hali imeendelea kuwa vile vile kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na sio kawaida yake kutokuposti watoto zake inapofikia katika siku zao za kuzaliwa. Ushasoma. So mpaka sasa hivi maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye peji za udaku huko na hata kwenye baadhi ya comments ya posti za Diamond Platnumz, watu wanauliza imekuwaje, mbona mpaka sasa hivi hatujaona posti yoyote ya kumuishi mtoto wako Prince NILLAN, kuna shida iko? Umeona, sasa maswali yamekuwa ni mengi sana. Tuendelee kusubiri, pengine lolote linaweza likatokea, huenda akamposti na vitu kama hizi hapo. Nini maoni yako? Nishushie hapo then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. Mr. Storyteller mambo fulani hivi behind the MIC. I go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I